Niliongea hapa and I said it. I told these people the sponsor ya wao Linda Wananchi, his main intention ni kugawa Mluhya na Mjaluo. And I said this thing is in record and I'll repeat it. Na unaona sahii wenye wanapigana kwa hii bunge sahii ukiangalia ni Wajaluo na Waluhya. And Mr. Speaker, you are the speaker on the floor. Article 33 clause 1 of our constitution inaongea kuhusu freedom of expression. That freedom of expression can be limited when you are trying to propagate war, when you are trying to do what we call incitement. Kiswahili gani? Na mimi siko kwa So, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, most of the speakers that have spoken here, they are trying to incite Waluhya to Wajaluo. They are trying to incite Waluhya na Wajaluo wapigane. Na incitement nimekwambia vizuri, kama uko hapa kwa floor, sa ile ule mtu atapelekwa ende answer hiyo question as the speaker, you also be called. So these people should refrain from the state sentiments they are making on this floor. I want to say this, Mr. Speaker. Nimeona Mkikuyu mwingine hapa, I'll call him Mkikuyu. Hiyo si mheshimiwa. Nimeona akijaribu sasa, anajaribu kulure some of my mashemeji waende nao. I saw Rigathi today akiwa Mathira. Na Rigathi made a very clear statement. Amesema alikuwa anazunguka Kenya na amerudi kwao. Kuambia kitu watu wa kwao, I'm going for this seat and I'm going to be the president next. So I don't know where Sifuna will come in tena anataka kura ya Mkikuyu na kudanganya tena. Na Rigathi tayari make statement. Mr. Speaker, what happened yesterday in Homa Bay? I want to make it very clear. Ule governor, nimesikia mtu anasema ule former governor wa Bungoma alipigwa. Yeye alipigwa juu ya Orengo, alikuwa anatembea na Orengo. Wakiingia ndio alikuwa na Orengo. Mawe alishika juu ya Orengo. And I've been cautioning this our young men, Babu Owino na Sifuna. I've been cautioning this from this old man called Orengo. Orengo was first elected in 1979. Hakuna mtu alikuwa amezaliwa hapa. This mzee bado anatusumbua mpaka leo. Huyu mzee alianza vita na Raila Amolo Odinga. Raila alimtoa mbio. Na Babu Owino, mtu amekudanganya. History is lying to you. Kuna mtu anadanganya Babu ati Raila Amolo Odinga alipigana na Orengo akakuwa kingpin. Raila alipigana na Oile pale Kisumu. Ukiona what Babu went to do in Homa Bay yesterday, it was acting movie. If you watch that thing very clearly, Babu was acting. Na he was the commander. Yeye ndiye alikuwa pale mbele. Na goons yenye alikuwa anatumia, they were not Luos. Alikuwa anatumia Kiswahili throughout. I watched that thing kutoka asubuhi mpaka 7 in the morning. And my Mr. Speaker, Babu Owino, hiyo mbinu unatumia ndio ukue kingpin, you can never be a kingpin of a Luo. Let real Luos be a kingpin for the Luos. Tuache hii mchezo mko nayo hapa. Hatunatoa Wakikuyu wengine hapa ukimbie nao Homa Bay. Wakishuka kwa gari ya Babu walikuwa around 6 men. Wanashuka na panga. It is very clear na ziko hapa kwa media. I want to see Babu na Orengo kwa koti. Waende kotini waseme Wanga alileta goons. Goons walitoka hapa Nairobi. Na Ken I mentioned some of them here. Walikuwa wanashuka kwa gari na panga. Jamaa anatoa panga live live. Then watuambia watu wa Homa Bay waliwapiga. Hakuna mtu alipigwa pale. Wao watu waki approach town. The moment they were approaching Homa Bay town, wenye walikuwa nao kwa msafara ndio walikuwa wanapiga gari zao. If you watch that clip very clearly, go and check it. Tuache hii uongo mnaongea hapa. Hii kitu mnatuambia, I think hata polisi waliambia hawa watu kule kumekuwa hot because Jaluo is trying to protect his territory. And you are crying over a woman. Wanga is somebody you should be crying over. So, and you are claiming to be a kingpin. Wale wazee ulinunua wakakudanganya ati utakuwa kingpin, forget about it. When Juogi atakuwa ameshika Mjaluo mmoja, we'll have our kingpin and it will be there. And if you are lying, somebody lying to you, utakuwa kingpin yetu, look it for, find it somewhere, not in Luoland. Because sisi hatuwezi leadiwa na mtu anatafuta damu yetu na panga. We can never allow that. We cannot. And Babu, let it go on rocket. Nimeongea hapo Jacaranda. I've supported this guy since aingia hapa kitoka university. Tumekusupport hapa, lakini umekuwa adui wetu from today. Because wewe unapeleka kina Sifuna pale na unawapiga. Nimesikia mtu akisema ile barabara ati barabara zetu ni vumbi. I think kama uli watch that thing, hiyo barabara inatengenezwa.
Yes.
Hiyo hata engineers walikuwa hapo kwa barabara. Ukiwatch KL Kin, kuna Mchina alikuwa hapo. Kuna Mchina alikuwa hapo na malori zimesimama pale. Wewe piga nduru hapo. Mtu anakimbia. Magadishu ni kwenu. Mtu amepelekwa Ruma National Park. Wewe, park ziko hapa na park ziko hapa mingi Kenya. Hiyo barabara ya watu walipita imepita kando ya Ruma National Park. Sasa ulikuwa na watu unataka watu waende wajenge karibu na park. Unataka watu waende karibu na park. Hata watu wenye hawana nyumba wanasema hakuna nyumba Nyanza. Bwana, enda shule kwanza usome ndio urudi utuzi watu hapa. Thank you.